Ilikuwa ni majira ya saa 6, mama alikuwa amenituma nifuate maji kule kisimani. Nikawa nimeenda kufuata maji. Nikaa sasa nimekaa hapo pembeni. Akatoka Sunday. Akatoka akaanza kucheka cheka, nikamwambiaje? Ni jirani yetu. Lakini nikakaa sasa ametoka nje. Akawa ananichekea chekea, nikamwambia nimechoka, yani hapa nataka nikimaliza nifanye niende nikalale. Akaniambiaje huyu kuku wa nani hapa? Nikamwambia kuku gani? Mkubwa mdogo? Akaniambia mkubwa. Nikamwambiaje ngoja nije nimuone. Nikanyanyuka pale kwenda kumwangalia. Nikamwambia amefanyeje? Akaniambiaje alikuwa anagombana na mbwa akarukia ndani kwetu. Nikamwambia sasa mdole amerukia ndani mwenu si ungemleta? Akaniambia nilikuwa kuna pasha mboga ndio mimi nikamchukua kuku kumleta kwa mama. Nikamwambia mama, Uncle Sunday amesema hivi kwamba huyu kuku alikuwa anagombana na mbwa. Akasema kumbe alikuwa anagombana na mbwa. Mama ndo kumchukua kwanza kumchunguza kama amelauliwa sehemu yoyote, akakuta hamna.
Kilichotokea hapa kwetu ni kuku kubakwa. Kuku wangu alibakwa majira ya saa 6 mchana. Na aliyefanya hicho kitendo tunaishi naye hapa hapa ni mpangaji mwenzangu. Alimbaka kuku, baada ya kumbaka akamtupa. Afu yeye ndo aliyetoa taarifa kuwa kuku amekufa pale chini. Kwenda kumchunguza kuku tunaona kuku amebakwa. Kuku alikuwa kuku jike anayetaga. Ni kuku aliyeacha mayai. Kwa hilo swala mimi limeniathiri kitaki maendeleo. Sasa mimi ni mjasiriamali, nafuga au kuku ndo nawategemea kwenye.
Ni kamanda mkuu wa eneo la Usagara, kata nzima ya Usagara. Nilipata hiyo taarifa, nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji, ikabidi tuandamane kuja hapa kwenye tukio, tukashuhudia kuanzia jana na leo asubuhi saa 12 kumdhibiti huyo mhalifu. Naona nilijaribu kumhoji mtuhumiwa na akakubali kweli nimeingiza chombo changu kwenye kuku. Nilipofika sehemu fulani ikapata joto, nikaweza kumaliza shida zangu. Kuku hiyo mpaka akatoka duniani akafariki. Alisema bwana alizidiwa, ndio akaona bwana ikamati ya kuku ilikuwa inatafuta kwa kutaga mayai kwenye eneo husika sebuleni hapo, na akafanya mapenzi na hiyo kuku kwenye makochi hapo. Mtoto akashuhudia wa hapo mpangaji.
Kweli tulifika tukashuhudia kuku amebakwa, kweli tukashuhudia hata sisi, lakini pia baada ya kumhoji aliyefanya hilo tendo alitia akakubali kabisa kwamba nilifanya. Basi tukawa tumeshuhudia kweli tukio hili kwa namna hiyo.
Kwa kweli chukuliwe tu hatua, maana hapa tuna watoto. Mtu kama huyo leo kabaka kuku, kesho na kesho kutwa anaweza akafanya hata hilo tendo kwa mtoto mdogo.
Mama Jeni ndo kaniambia asubuhi ile, kanionyesha na kuku amekufa, alikuwa anatoa damu sehemu zake za siri na kuna uchafu kabisa wa binadamu. Na akaniambia nimpigie mwenyekiti simu, nikampigia mwenyekiti simu. Baada ya kupigia mwenyekiti simu walikuja wakakaa hapo wakamuita mtuhumiwa. Mtuhumiwa kweli alikiri amefanya tukio, amebaka na akaomba msamaha, hatarudia tena. Lakini kwa hiki kitendo wamekuwa na hofu kwa sababu wanaishi na watoto wa kike ni wadogo wadogo, lolote linaweza likatokea, anaweza kabaka hata watoto wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo wanachotaka ni uangalizi wa watoto kwa huyo anko.